Makubaliano ya kujenga uwezo wa taasisi yetu hii ya kukusanya kodi Zanzibar Revenue Board, ambayo na taasisi mwenza ya Norway inaitwa Norwegian Tax Administration, kujenga uwezo wa taasisi yetu. Kama mnavyojua, sasa hivi macho pamoja na mioyo yetu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaelekea katika taasisi yetu hii ya kukusanya kodi hizi za ndani ya ZRB, na tumeona kwamba kumekuwa kuna mageuzi makubwa ambayo yanaendelea. Kwa hiyo ujio wa program hii ya kujenga uwezo kwa muda huu ambao tunaufanya kama ni sasa hivi ni formally. Zamani ulikuwepo lakini haukuwa formal, la sasa hivi tunaufanya ni formally. Ni jambo ambalo litasaidia sana katika kujenga uwezo wa taasisi yetu kwa maana ya watendaji, lakini vile vile kujenga mifumo ambayo itasaidia katika kufanya sasa ulipaji wa kodi unakuwa wa hiari. Lakini vile vile programu yetu hii imeangalia zaidi kwenye maeneo yetu ya utalii ambapo mapato mengi yanakuwa yanapotea. Kwa hiyo vile vile tutakuwa tunajenga mifumo, tutajenga uwezo wa watendaji wa kuweza kubaini hiyo kodi ama fedha ambazo zinapotea kutoka katika sekta hiyo ya utalii. Kwa hiyo ni jambo la faraja, na sisi kama Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunashukuru sana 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 serikali ya Norway, lakini vile vile taasisi ya usimamizi wa kodi ya Norway kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa kujenga uwezo wa taasisi yetu hii ya bodi yetu ya mapato ya Zanzibar kuweza kukusanya kodi za ndani, kujenga uwezo wa kuweza kukusanya kodi za ndani kwa upande wa watendaji, lakini vile vile kujenga mifumo kama mlivyosikia hiyo lab ambayo ya kuhusiana na masuala ya kodi ni moja ya lab ambayo ni kubwa na iko sophisticated ukikompare na lab zingine zote katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo sisi Zanzibar tuna bahati sana, na kwa sababu sasa hivi tunataka tusitembee, sasa hivi tunataka kwenda mbio, tuhakikishe kwamba hata bajeti yetu hii ya mwaka wa fedha 2022 2023 ambayo 70% tunategemea kwa fedha zetu za ndani, tuweze sasa kuweza kuitekeleza kwa kiasi kikubwa. Tunatarajia tutekeleze kwa kiasi kikubwa sana kwa fedha zetu za ndani sisi wenyewe, na hilo jambo kutokana na mikakati ambayo tumeipanga pamoja na program kama hizi ambazo zinasaidia kujenga uwezo, tunaamini kwamba tutaweza kulifanikisha. Kwa hiyo ni jambo la faraja sana. Muda huu wa makubaliano ni miaka 4, na fedha ambazo yani amount ya fedha ambazo zimeconstitute hiyo program ni dola milioni 4 ambazo ni karibu na shilingi bilioni 9 kwa pesa za Kitanzania.
Tumekuwa tukilalamika yanavujisha mapato, yanahamisha mapato bila kulipa kodi. Hao wenzetu tunashirikiana nao kutufanya tuache kulalamika, sasa tujenge uwezo na tuzuie mapato yasipotee. That's a milestone for today. Tarajio kwanza, hatutalalamika tena, sasa tutaenda kuzuia. Lakini pili, wafanyakazi wetu watakuwa na uwezo wa kufanya auditing na kubaini mianya. Lakini pili, tunajengewa uwezo kwenye ICT developments, tutakuwa na mifumo mizuri, VFMS itaboreka, mifumo mingine ya madeni na madai pamoja na kumbukumbu na kurahisisha ulipaji kodi itaboreka, lakini kubwa zaidi huduma ya ZRB kwa walipa kodi itaongezeka sana.